Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Na leo basi tutapika kuku pamoja na viazi vya kuchemsha. Kuku mzuri wa design na utapenda ukiona hii video. Weka siagi kijiko kimoja ulichokijaza kwenye frying pan yako, halafu chukua kuku. Mimi nimetumia kipande cha kuku kile cha kidari tuseme. Nimekatakata slice kama hivyo unavyoona. Utaweka alafu utageuza. Baada ya dakika moja utageuza upande huu, kugeuza upande mwingine kama hivyo unavyoona. Basi kuku wako utamwacha na chemka kidogo kidogo kama hivyo. Yaani usimfanyie haraka, mwache achemke na moto mdogo mdogo, aive na ile siagi iingie vizuri. Akisha kukauka ile maji, utaweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja kilichojaa kama hivyo unaona. Utaendelea kukoroga vizuri ili aweze kuingia hicho kitunguu pamoja na tangawizi mbichi. Utakaanga kama dakika moja, halafu utaweka maji kidogo kidogo. Nimetumia kama maji nusu kikombe ili kitunguu kiweze kuiva vizuri hapo. Baada hapo utaweka pilipili manga nusu kijiko kile kidogo cha chai. Utaweka na hiyo ni spice imekaa kama curry powder. Kama hii huna, utaweza kuweka curry powder au spice unaopenda. Weka na pilipili mwenye kitu ambacho unapenda utaweka hapo. Nimeweka na kijiko kimoja cha soya sauce. Yani hizo ndo spice nilizotia. Kiukweli hivyo vitu nilivyotia humo, utampenda kuku wako na utaenjoy sana huyu kuku. Ni mtamu, ni mtamu hatari ukipika kwa design kama hii. Unaona hapo tayari umeshaweka spice zako kama hivyo. Basi huyo kuku utamwacha apikike kama dakika 5, funika, alafu ukifunua ameshaiva na awe na rojorojo zito kama unavyoliona hilo. Umeona kuku wako hapo yuko tayari. Utaendelea kumtia ndimu au limao. Mimi nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha limao. Basi na viazi vyangu nimeshachemsha kama hivyo. Yaani hapo ukiwa na njaa, pika haraka haraka chakula kama hichi, utapenda. Ni kizuri na ni kitamu sana. Basi kama unavyoona hapo viazi vyangu tayari nimeshachemsha hapo, na nachukua ile kuku wangu naweka katika viazi vyangu vidogodogo tu vitatu. Hiyo ndio ilikuwa lunch yangu mimi. Kwa hiyo utachukua na kuku wako yule utaweka humo. Kuku wa Blue Band, yani nakusudia wa siagi pamoja na soya sauce. Ni mtamu hatari. Yaani ni mtamu, nikikwambia mtamu ni mtamu kweli kweli. Utatia huko, alafu utachukua na ile nani supu supu yake utaweka humo. Jamani, utapenda mwenyewe kuipika kila siku hiki chakula. Basi asanteni, kama hujai kusubscribe usiache kusubscribe na usiache kulike kama utakuwa umependa, na usiache kuweka comment yako. Asanteni sana. Bye guys.